Maelfu ya vijana ambao ndoto yao ni kujiunga na kikosi cha polisi huenda wasipate lepe la usingizi usiku wa leo. Kisa na maana ni saa za kuhesabika tu kufikia marudio ya mchujo wa kutafuta makurutu wa kujiunga na idara ya polisi itakayofanyika hapo kesho. Rafael Yagan, mkazi wa kaunti ya Baringo, ni mmojawapo wa makurutu waliofuzu katika mchujo uliofanyika mwaka uliopita, lakini uwanjani kesho hakanyagi ng'o.
Vile tulienda sasa na Nairobi, nilikuwa nimetumia pesa yote, so ikabidi hata nikaacha vitu huko ili nikarudi nyumbani juu serikali walisema msiripoti tena. So vile nilirudi ikawa nimekaa Januari mpaka mwezi wa 4 juzi, vile tuliambiwa na rais wetu kwamba tutarudi pale. So niliporudi huko kufika tena Nairobi, siku yenyewe karibu ifikie, tukaambiwa tena msirudi.
Yagan amejipiga moyo konde na katika studio hii ya kuunda miziki ndiko ameamua sasa kuchimbia riziki.
Kenye ilinikufisha moyo zaidi ni kwamba tangu siku hiyo mpaka leo hakuna mtu ambaye ameweza kutushughulikia ama kutuambia lolote kuhusu vile hiyo mambo ilienda.
Ikizingatiwa kuwa zoezi la mwaka uliopita ilifutiliwa mbali na mahakama kwa misingi ya kukosa uwazi na uadilifu, msemaji wa polisi wa utawala Masud Mwinyi anatoa hakikisho kwa makurutu wote.
Lakini usiende na fedha, usiulize kwamba mimi ni mtu wa fulani ama ni wa fulani. Na pia tungependa kuambia wale ambao labda wangependa kwenda pale kwenda kuwatetea watu yao, ni hatia kwenda pale kwanza kusema mtu wangu ni yule pale, mtu wangu ni fulani, tafadhali muangalie.
Idara ya polisi katika matangazo ya zoezi hilo hapo kesho imesema kuwa yeyote atakayeshiriki ufisadi atapigwa faini ya shilingi 200,000 au kufungwa gerezani kwa kipindi cha miaka 2 au kupata vifungo vyote viwili. Alex Kubasu, Nipashe Wikendi.